Basi bwana, unaambiwa mwanadada Diva the Boss ameweza kutry her best katika kuhakikisha mume wake anaweza kurecover kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunaona jicho bwana limeweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hii ni jicho lake ama kuna kitu amewekewa? Maana mwanzo tulisikia kwamba jicho lake ndio hivyo tena limeshakuwa hakuna kitu. Sasa hii imekakaaje hii? Mimi nikaingia zangu chimbo kwa ajili ya kwenda kutafuta ukweli na uhakika ili tuweze kujua Abdulrazak hili jicho imekuwaje. Maana ajali aliyoipata ilikuwa ni kwamba vioo vile vichupa yani vidogodogo vya kioo cha mbele cha gari viliweza kurukia katika jicho lake. Unajua vilivyo vidogodogo vile na vingi, vingine vinakuwa vya unga unga alafu vinakuja vinaingia jichoni. Imagine mchanga tu ukiingia jichoni inakuwaje? Lakini kwa upande wa huyu mwamba bwana, unaambia vichupa vile vikaingia vyote jichoni, ambavyo bajaji ilikuja ikarukia pale juu kwenye gari yao kwa juu, ilikuja ikabota yenyewe ikapasua kioo, so vile viondo vikaingia kwenye jicho la huyu mwamba. Sasa kwa akili za kawaida tu wengi walidhani labda mwamba ameshapofuka jicho. Unajua kwa sababu ile ilikuwa si rahisi mtu kuweza kupata ahueni kwa ajali ambayo alikuwa ameweza kuipata. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba hospitali walipompeleka huyu mwamba Abdulrazak, kwanza hospitali ya kwanza walimkataa, wakamwambia akatafute PF3, yani hawezi kumtibia mpaka apate PF3, ikabidi atoke chapu mpaka kuelekea maeneo ya Muhimbili huko, ndipo huko sasa wakaweza kumpokea, lakini pia kukawa na shida, akaenda katika hospitali ya private wakaweza kumpokea bila hata hiyo PF3. Sasa hata hivyo mpaka hapo nafikiri unaweza kuona kwamba matibabu yaliweza kuchelewa. Matibabu yake yaliweza kuchelewa juu ya hilo jicho lake. Kumbuka wakati wote huo anaugulia, ana vyupa kwenye jicho, yani anazunguka na bodaboda. Kumbuka ameacha gari, na hiyo gari aliyepatisha ajali alikuwa ni Diva. Yaani huyu mwanaume anasema yeye huwaga muamini Diva katika kudrive. So siku hiyo akawa amemwachia Diva drive, lakini sasa Diva ndo hivyo tena akaupiga mwingi. Sasa katika kuhakikisha anawahi hospitali ikabidi aachane na gari, apande bodaboda chapo awahi hospitali. Ndio hivyo akazungushwa hospitali ya kwanza, ana vyupa kwenye jicho havijatolewa, lakini manesi na madaktari wanadai PF3. Kwa hivyo ikabidi atoke pale na kwenda katika hospitali ya private ambapo alipomuona tu akaanza kumhudumia immediately. Hakuna aliyeweza kudai sijui PF3 sijui nini, wakajali utu kwanza na vitu vingine vifuate. Sasa madaktari walijitahidi sana kadri ya uwezo wao kuhakikisha Mr. Abdulrazak hapotezi jicho lake, kwa sababu ilikuwa ni ajali mbaya, ilikuwa ni kitu kibaya mno ambacho kimeweza kumkuta. Madaktari wakafanya ya kuyafanya, wakachukua vile vyupa wakaweza kuvitoa, walivitoa kwa asilimia yote kabisa, wakasafisha jicho, wakambandika plasta. Abdulrazak akaruhusiwa kuweza kurudi nyumbani. Sasa aliporudi nyumbani bwana, jicho zima lilikuwa lina plasta, nafikiri mnakumbuka. Na mwenyewe alikuwa anasema kwamba imebidi jicho lake lipigwe plasta ili liweze kurecover kwa haraka, na wakati wote huo alikuwa anatumia jicho lake moja tu kuweza kuangalia. Siku ya leo tunaona Diva the Boss ameposti mume wake baada ya akaunti yake kuweza kurudi, maana akaunti yake anasema alisahau password, so she has to disable hii account, akaidisable. Na baada ya hapo sasa hivi imerudi, amemposti mume wake, ameposti zawadi alizopewa. Unajua watu kwa wanamsema Diva, nywele, wigi, sijui nini. Sasa kuna mtu amejitolea, amempatia wigi la karibia 500,000, 600,000 fulani hivi, liko hapa, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia yes, ameposti pia kuhusu kurudi kwa akaunti yake, lakini pia amemposti huyu mume wake na kuandika "The eye is back. Sheikh Abdulrazak Salum, God loves you Kido." So anamuita mpenzi wake ama mume wake huyu Kido. So watu wamecomment pale, mganga umepona. Unajua tena zile comments za Watanzania. Maana hapa kibongobongo ukiwa na bando afu ukiingia Instagram basi wewe utasahau shida zote za baba mwenye nyumba kukudai kodi, kwa sababu Watanzania ni watu wenye maneno ya kukera na kuchekesha. So Abdulrazak bana anaonekana hapa mwenyewe amepoa, yani kinyamwezi, jicho lake ndio hilo hapo, japo lina wekundu kwa mbali lakini linaona. Lakini pia ile rangi ya round ya jicho ambayo ilikuwa ni kama kovu fulani hivi bado ipo, na hii ndio inaonyesha kwamba okay, kumbe mwamba aliumia sana huyo. Sema mwamba mwenyewe naye anajikaza. Yaani amejikaza sana kwa sababu anaweza kwenda kwenye interview akiwa na bandage lile kama lile usoni, alafu fresh tu. Lakini kwenye hiyo ajali Diva the Boss ya kuweza kupata jeraha la aina yoyote ile, isipokuwa Sheikh Abdulrazak ndiye aliyeweza kuumia. Na hapa ndipo watu wanapounganisha matukio na kuconnect dot kwa kusema kwamba huenda ikawa laana za wanawake ambao wameshawafanyia vibaya zimemrudia, kwa sababu mbona Diva asiumie na walikuwa wote kwenye gari na Diva ndiye aliyekuwa anaendesha, mbona umie yeye? So kila mtu anazungumza la kwake huko mtaani, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba shehe wetu, mganga wetu amepona. Watu wanamuita mganga bwana. Kuna watu wana comment wanasema mumeo mzuri.
Wanasema kwamba kweli kabisa huyu kaka ni handsome jamani, kama vile anavyoongeaga kwenye posti zake ndio yuko hivyo hivyo na anajali kweli. Basi Diva, you are the luck my dear, usimwache hata kwa utani, na huyo mtoto wao atakuwa vizuri sana, tunamwombea apone haraka. Sasa hawa ni wale ambao bado hawajasikia upande wa pili wa mabebi mama wa Abdulrazak wanavoraumu na kulalamika huko kuhusiana na matumizi pia, ambao sasa hivi tayari ni watalaka. Ina maana Abdulrazak sasa hivi yuko huru kabisa. So comments zimekuwa ni nyingi sana hapa, kila mtu akikomenti cha kwake, wengine wakimpa pole mganga. Jamani, jina la mganga, why you guys jamani, kwani muite mwenzenu mganga? Yeye mwenyewe hajawahi kujiita mganga, anajiita anasomea visomo. Na jana katika comment zangu hapa nimeona kuna mtu ameweka sawa hili kwa kusema kwamba yule si mganga ila ni mtu anayesoma visomo. Sasa kama sio mganga jamani, na ni mtu anayesoma visomo, kwa nini mnamuita mganga? Kwa nini mnamuita mganga? Na mimi ninachojua ni kwamba visomo vinaelekea kwenye uganga, yani hivyo ndivyo ninavyojua. Mimi sina utaalamu sana, labda mje mtusahihishe hapa Waislamu, maana najua visomo vinasomwa na Waislamu. So yule wa jana ameniambia kwamba kisomo ni kama maombi, yani na kuombea. Sasa kwa nini anahusianishwa na uganga? Mbona maombi ya Wakristo hayahusianishwi na uganga? Hebu tufafanulieni hapa ili tuweze kujua huyu Sheikh Abdulrazak ni mganga ama ni Muislam swafi ambaye ameamua kuombea watu kwa njia ya kitabu kitakatifu cha Qur'an. Basi tukishajua hayo tutajua tumcategorize wapi huyu mwamba ambaye sasa hivi ameamua kutafuta umaarufu na ameupata kweli kweli. Na posti yake ya jana imekuwa ikijadiliwa, ilizua mtafaruku ile posti yake ya kusema anafanya matangazo kwa milioni 1 ile. Watu wameshangaa sana yani, watu wengine wakasema kwamba okay, ndo alichokuwa anakitaka na amekipata, basi atulie, kwa sababu alikuwa anatafuta umaarufu, ameshaupata umaarufu na ameanza kufanya kile ambacho alikuwa anakitafutia umaarufu. So hapa ni kwamba alikuwa anatafuta umaarufu ili aweze kufanya business, yeah? Kwa kama alikuwa anatafuta umaarufu ili aweze kufanya business, here we are, ameshapata umaarufu na business ndio hiyo sasa. Ya business ya kwanza advertisement, anafanya advertise kwa gharama shilingi milioni 1, milioni 3, yani kukupostia Instagram ni milioni 3, wakati huo huo akiwa na followers 192,000, wakati kuna watu wana followers karibia 400,000 na wanafanya matangazo kwa 40,000 kwa mwezi. Yani anakupostia hapo tangazo lako na kaa wiki mwezi unalipa 40,000, na ni watu wenye majina yao makubwa tu, lakini yeye ameamua kufanya milioni 3. Hutaki, nenda tu, lakini yeye ndo bei zake ndo hizo yani. Wale wanaoona hiyo ni affordable basi wataenda. E bana, mimi sina la ziada, lakini kubwa kuliko ni kusihi uendelee kusubscribe channel yetu hii hapa, lakini pia wale wapenzi wa simulizi za kusikiliza, kama upendi kusoma unapenda tu kusikiliza, basi usiache kuendelea kutembelea katika peji yetu ya The Third Simulizi, ambapo huko utaweza kupata masimulizi yote makali ya town. Na mimi sina la ziada, bye bye.